Serikali katika ngazi ya tarafa, kata na vijiji kuhakikisha kwamba mnatoa ushirikiano wa kutosha kwa machifu, kwa sababu machifu wanafanya kazi kubwa. Kama kuna mtu amemuona anaipotosha jamii, anavunja amani, anakiuka sheria, anaenda labda kwa mfano anaenda kukata miti ovyo, anaenda kuchafua vyanzo vya maji, machifu wakiwaona wakija kwenu wapeni ushirikiano, kwa sababu serikali ndio inakemea hilo jambo kila siku. Sasa kama chifu yeye anaona hapa kuna uharibifu wa mazingira, alafu viongozi wa serikali mnawavunja nguvu, hiyo mimi siwezi kuivumilia. Na nataka tu ishie hapa hapa, sitaki tena nije nisikie kwamba kuna viongozi wa serikali ngazi ya kata, ngazi ya vijiji wameshindwa kutoa ushirikiano pale ambapo wanaona kwamba machifu wanaona kuna maovu yamejitokeza, wanakemea, alafu sisi watu wa serikali tuonekane sisi ndio tunachekelea. Hiyo haijakaa sawa. Kwa hiyo naelekeza, naagiza kwa viongozi wote katika ngazi ya kata kutoa ushirikiano wa kutosha kwa viongozi wetu wa mila kuanzia ngazi ya vijiji, kata, kwamba wanapewa ushirikiano pale ambapo tunataka kutatua kero, wote kwa pamoja tunashirikiana, kwa sababu wote tunajenga nyumba moja. Kwa hiyo hatuna sababu ya kugombania fito, isipokuwa kila mtu atafanya kazi kwa mipaka yake. Kiongozi wa mila atafanya kazi kwa mipaka yake ya kimila, na wewe wa serikali utafanya kazi yako kwa mipaka yako ya serikali. Lakini mwisho wa siku sote tunatakiwa tufanye kazi kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu ambazo na zenyewe zinaongozwa na katiba yetu ya nchi yetu ya Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tuendelee kuwapa ushirikiano. Kuonesha baadhi ya majukumu ama miradi ambayo serikali yenu katika wilaya Ileje imeweza kutekeleza na tunaendelea kutekeleza. Mimi nirudi kwenu wenzetu wana MUJATA, kwa maana ya wazee na machifu. Nataka niwaambie kwamba serikali yenu ya wilaya ya Ileje inatambua sana mchango mkubwa wa MUJATA ama mchango mkubwa wa machifu, mchango mkubwa wa wazee wetu wa mila ambao mmeendelea kuutoa kwenye wilaya yetu. Sisi tunauthamini sana kama serikali. Baada ya kusema hayo, nataka niseme kwamba serikali yenu ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na mwanamama shupavu jemadari na si mwingine Daktari Samia Suluhu Hassan imefanya mambo makubwa sana. Kwa kipindi chote Mheshimiwa Rais alipoingia madarakani ameweza kufanya mambo makubwa sana. Hata sisi Wanaileje tumeweza kuguswa kwa asilimia kubwa. Katika mwaka wa fedha uliopita 21, 22, 23 tulifanikiwa kupokea kiasi cha pesa shilingi bilioni 1 milioni 574 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa, majengo ya utawala, vyoo, nyumba za walimu na hata shule kwenye baadhi ya maeneo kwenye kata yetu. Na kata ambazo ziliguswa ni kata 7 ikiwemo kata ya Chitete, ambapo Chitete wao sasa walibahatika kuweza kupata shule mbili, moja Igumbilo ambayo inaitwa Itaba na nyingine iko Chitete, mkondo mzima wa shule. Yote hiyo ni jitihada za serikali katika kuhakikisha inaendelea kuinua elimu kupitia hawa watoto wetu waweze kupata hiyo elimu. Lakini vile vile tumefanikiwa kuweza kujenga shule ya wasichana. Wilaya Ileje ilikuwa haijai kupata shule ya wasichana kupitia pesa ya serikali, lakini pia mapato ya ndani Imeweza kujengwa shule inayoitwa Ileje Girls ambayo mwaka huu ndio kidato cha kwanza kimeanza na inachukua wale watoto ambao wanaonekana wana vipaji maalumu. Zote hizi ni jitihada za serikali yenu chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini vile vile hapa katikati kuna pesa pia imetolewa zaidi ya shilingi milioni 583 kwa ajili ya kujenga shule ya sekondari katika kata Isongole kijiji cha Izuba. Lakini pia kuna pesa ilitolewa shilingi milioni 930 kwa ajili ya kujenga mabweni manne, vyumba vya madarasa 10 na bweni moja katika shule yetu ya sekondari Kafule ambayo inachukua wanafunzi wa kidato cha 5 na kidato cha 6. Kuna pesa nyingi sana zimekuja kwenye sekta ya elimu, lakini vile vile hata kwenye sekta ya afya. Kuna ujenzi wa zahanati mbalimbali ambazo zimejengwa, lakini pia vituo vya afya kiwemo kituo cha Ndola Itale, lakini vile vile kuboresha majengo yetu ya afya yaliyopo kwenye hospitali yetu ya wilaya ikiwemo jengo la ICU, odi za kina mama, za watoto, za kina baba, hodi za upasuaji, maabara, lakini pia chumba cha kuhifadhia maiti ambacho kinaendelea ukingoni. Zote hizi ni jitihada za serikali. Lakini pia ruzuku za pembejeo ambazo zinatolewa, lakini vile vile na mwaka huu watu hawakupata shida katika kuuza mahindi yao kwa sababu serikali yenyewe kupitia NFRA ilifanikiwa kununua mahindi tena kwa bei nzuri. Ilianza shilingi 800 kwa kilo mpaka ikafika shilingi 900 kwa kilo. Lakini wote tunashuhudia barabara yetu hiyo iliyopo hapo kuanzia Mpemba mpaka Isongole, ambapo miaka mitatu nyuma, mitano nyuma ilikuwa ni historia kuwepo kwa lami kwenye eneo letu. Lakini hivi ninavyozungumza tayari fidia imeshalipwa kwa ajili ya ujenzi wa barabara kutoka Isongole Isoko, ambayo barabara hiyo itakwenda mpaka Kasumulu, itatuunganisha kati ya mkoa wa Mbeya na mkoa wetu wa Songwe, kwa maana ya wilaya ya Kyela na wilaya yetu ya Ileje. Awamu ya kwanza ambayo itakuwa ni kilomita 54, 53, 52.414 ambapo itaishia Isoko. Tayari watu zaidi ya 211 wameshalipwa fidia kati ya watu 320. Zoezi hilo limekamilika. Sasa iliyobaki wasogee ili huo ujenzi unaanza wakati wowote. Na ujenzi wa barabara hii kwa maana nyingine itasaidia kwa kiwango kikubwa kuendelea kufungua fursa za kiuchumi, fursa za usafiri na fursa za usafirishaji. Tutapata urahisi wa kuweza kusafirisha mazao yetu, lakini na sisi pia kuweza kusafiri. Lakini nikija kwenye miradi ya maji, so nyote mnashuhudia, na hapa kuna mradi wa maji ambao unaitwa ni Mtembo Msia, na mradi huo gharama yake ni zaidi ya shilingi bilioni 1.2, na tenki lake linajengwa kule Mlale. Maji yatakuja Msia, lakini pia yatakwenda vile vile Mlale. Lakini si mradi huo tu, na mradi wa Isongole Itumba na wenyewe baada ya yule mkandarasi kuondolewa amekuja mkandarasi mpya. Ninapozungumza na nyinyi zaidi ya 65% ujenzi sasa unaelekea vizuri. Lakini vile vile tunashuhudia namna gani ambavyo amani na usalama katika wilaya yetu umeendelea kutengemaa. Na panapokuwa na amani na usalama ndipo tunapata nguvu ya kuendelea kufanya shughuli zetu za uzalishaji mali, shughuli zetu za kuweza kupata kipato. Na sisi tunaishi mpakani, tunapakana na Malawi na kuna kasehemu kadogo tunapakana na Zambia. Lakini tumeweza kudumisha mila na desturi zetu ambazo ziliasisiwa na viongozi wetu walioasisi taifa hili, akiwemo baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini vile vile na Sheikh Abeid Amani Karume, ambao wameanzisha na sisi tumeweza kurisi upendo, umoja, mshikamano na kuendelea kuenzi amani na usalama ambayo wenzetu hawa wametutunuku.